Hapa katika kituo hiki cha kuzalisha umeme cha Rusumo. Kwanza kabisa kama wasimamizi tuliokabidhiwa kuangalia mradi huu, wizara hizi mbili, Wizara ya Fedha na Wizara ya Nishati, tumepewa wajibu wa kusimamia mradi huu kwa maana ya kwamba tunaunda kamati ya usimamizi wa mradi, lakini pia hata bodi ya mradi huu inatoka kwenye wizara hizi mbili. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuangalia maendeleo ya mradi na kutoa usimamizi na miongozo mbalimbali ya kuhakikisha mradi huu unatekelezwa na unakamilika kwa wakati. Kwanza tumefarijika na maendeleo ambayo yameendelea kupigwa katika mradi huu, kwa maana kwamba mradi huu ambao utekelezaji ulianza 2017, lakini maandalizi yake yalianza mapema zaidi ya hapo. Sasa umefikia hatua ambayo mwezi Novemba mwaka huu uzalishaji rasmi wa umeme katika kituo hiki unaanza. Si hivyo tu, lakini kama mlivyosikia kwamba umeme unaotoka hapa pia utakwenda mpaka Nyakanazi, na sasa hivi kuna mradi mkubwa unaoanzia Nyakanazi kuunganisha mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo mkoa wa Kigoma utaanza kupata umeme wa gridi ya taifa kuanzia Nyakanazi. Kazi zimeshaanza za kujenga, lakini umeme wa kusambaza kwenda Kigoma ndio huu hapa kama mnavyoona.
Na mradi huu kama mnavyofahamu umefadhiliwa na mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia, lakini pia kwa upande mwingine kuna Benki ya Maendeleo ya Afrika. Kwa Benki ya Dunia wametoa takribani dola za Marekani milioni 340, ambapo kila nchi na kama milioni 115 dola za Marekani. Lakini kwa upande wa Benki ya Maendeleo ya Afrika imetoa shilingi milioni 100 kama 20, ambapo sisi kwa Tanzania tulipata mkopo nafuu, ambapo kati ya fedha hizo sisi kwa upande wetu tumeweza kutekeleza miradi mbalimbali. Ukiangalia kwa fedha hizi za World Bank pamoja na hizi za Africa Development Bank, kwa upande wa Tanzania pia humo kuna miradi ya kijamii, ambapo kwa awamu ya kwanza halmashauri ya wilaya ya Ngara wamenufaika kwa miradi mbalimbali ya takribani dola milioni 5, lakini patakuja awamu ya pili ambapo watapata pia dola milioni 5. Na hizi dola milioni 10 zimetolewa kwa kila nchi kwa ajili ya miradi ya kijamii. Na tumeona kwa upande wa Tanzania hasa miradi ya kijamii kwa kweli wametekeleza miradi mingi sana. Na kwa ujumla kulingana na makubaliano hizo megawati 80, kwa sababu ni nchi tatu, tutakuwa na fursa ya kutumia kila nchi theluthi moja, japokuwa kwenye mkataba kama nchi moja itakuwa inahitaji zaidi wakati nchi nyingine haihitaji, basi umeme ule wa ziada au ambao hauhitajiki kwa nchi moja unaweza ukahamishiwa kwenye nchi nyingine. Lakini kuna kampuni ambayo iliundwa pamoja ya kusimamia mradi huu wa Rusumo ambayo itakuwa inasimamia sasa na kuuza ile nishati kwenye mashirika au makampuni ya umeme ya kila nchi. Kwa hiyo fedha itakayokusanywa ndio itakayotumika katika kurejesha mkopo, lakini pia itatumika kuendesha hiyo kampuni, na bado kama patakuwepo ziada wanaweza mbele ya safari wakaangalia masuala mengine ya kuendelea kufanyia kazi. Kwa sisi kama makatibu wakuu wenye dhamana za kusimamia masuala ya fedha na masuala ya nishati tumefika hapa kwa sababu ndio pia tuliopewa dhamana ya kusimamia mradi huu, kujionea hatua iliyofikiwa. Kwa kweli ni hatua kubwa sana, na tunapongeza wakuu wa nchi zote, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, kwa hatua ambayo ameweza kuweka msukumo mpaka kufikia hatua hii. Nampongeza Mheshimiwa Paulo Kagame, rais wa hapa Rwanda, ambaye naye ameweka msukumo na kuhakikisha tumefikia hatua hii, na hata Mheshimiwa rais wa Burundi ambaye naye ameweka kuweka msukumo mpaka tumefikia hatua hii. Kwa tunaamini kwa hatua iliyofikiwa kama mradi jinsi walivyokuwa wamepanga, tunaamini ifikapo mwezi Novemba mradi utakuwa umekamilika na nchi zote tatu zitaanza kunufaika na umeme unaotokana na mradi huu. Sisi kwa upande wa Tanzania pia tumejipanga vizuri kwa sababu kuna gridi ya msongo mkubwa ambao itatoka hapa kuunganisha mpaka pale Nyakanazi na itaunganisha sasa kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania bado tutaendelea kunufaika zaidi.
Kwa sababu umeme huu utaunganishwa sasa na umeme wa REA kwenda mpaka vijijini, lakini itakuwa ni fursa ya kufungua uchumi, kwa sababu malengo makubwa ya mradi huu ni kuhakikisha panakuwepo umeme wa uhakika, lakini umeme ambao utakuwa ni wa gharama tuseme gharama nafuu. Kwa hiyo sisi kama serikali na kwa dhamana tulizonazo tutahakikisha kwamba tunaendelea kusukuma hatua zilizobaki ili mradi ukamilike, na tutafuatilia kwenye maeneo yote ambayo yanahitaji fedha ili fedha zitolewe kwa mapema. Nafahamu kuna changamoto za masuala ya fidia. Nimeona kwenye eneo hapa pembeni kuna baadhi ya watu walikuwa hawajakidhi vile vigezo, lakini nimeona kwenye taarifa watu zaidi ya takriban 1400 na kitu wameshakamilishwa. Nadhani Wizara ya Ardhi wakishakamilisha wakileta, tutalipa hizo fidia ili wale ambao wako pale kwenye ukingo wa mto waweze kuondoka. Ndio maana tumeelekeza hata kwa halmashauri wajitahidi wale wote ambao wanalima kwenye kingo za mto waondoke, lakini halmashauri iweke mpango endelevu wa kutunza vyanzo vya maji ili yale maji yaendelee kutiririka kwenye mto na mto uendelee kuleta maji kwenye mitambo hii ili ipate maji ya kutosha na iweze kufua umeme wa kutosha.